Ni mechi za ufunguzi ikiwa imefika tamati hapa kati ya Makole Academy dhidi ya Veyula FC. Matokeo ni 2-2 ikiwa Veyula wamechomoa kwa dakika za jioni kabisa, dakika za lala kwa buriani. Leo ni kama kule VPL tu, kiporo kilivyochacha kwa draw ya 2-2 na hapa Mtekelezo vile vile sare ya 2-2. Ni mashindano ya Ng'ombe Super Cup hii leo ambayo yamefikia tamati, lakini kesho michezo mingine itaendelea kupigwa katika uwanja huu wa Mtekelezo pamoja na uwanja mwingine wa Mlimwa C, lakini sisi tutakuwa hapa katika uwanja wa Mtekelezo kukupa kila kile ambacho kitajiri kutokea kwenye dimba hili la Mtekelezo. Chao.
Kabisa, mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa kabisa. Nadhani timu zote mbili zimetoa ushindani mkubwa kabisa, mpira ambao umekuwa hauna mchezo mbaya sana, rafu hazikuwepo nyingi sana, ni kasi tu ya mchezo. Kuna muda marefari kwa inawashinda, lakini all in all mchezo ulikuwa mzuri kabisa.
Mmecheza mpaka takriban kama dakika 90 hivi, zile dakika za nyongeza, na mmeweza mpinzani wako kusawazisha. Tatizo la kiufundi lilikuwa wapi pale?
Tatizo la kiufundi naona kwamba ni ule umakini, alafu hilo ni tatizo la wachezaji wengi sana hususan Tanzania. Yaani time approach ile kuangalia sasa hivi tuna katika muda huu hapa tunatakiwa tucheze mpira wa aina gani, kwa sababu kwa muda, kwa jinsi wapinzani walivyokuwa wanakuja kwa kasi, tumepata nafasi kama ile ya kumiliki mpira. Ilikuwa tunatakiwa tukae na mpira, mtu anaenda kupiga chenga mwenyewe, tumeporwa, tumeenda tumefungwa counter attack.
Umepata pointi moja hii leo, ni pointi ya kujivunia. Una lipi la kuambia wachezaji wako kuelekea katika mchezo ujao?
Naweza kusema kwamba pointi moja ni muhimu sana kwetu. Veyula ni timu kubwa, timu ambayo tunaiheshimu. Tunaamini kabisa kwa timu zilizobaki zitatusamehe, tutafanya vizuri zaidi. Nadhani hii pointi moja ni chachu kwetu kwenda kufanya vizuri zaidi. Tunaamini kabisa michezo inayokuja tutaperform vizuri na tutapata matokeo mazuri.
Mimi naitwa Joseph Musa au kwa jina maarufu naitwa Mulenda.
Makofi kwa Makole Academy tafadhali.
Kwa mpira wa leo sisi tunajuana na Makole.
Kwa Makole Academy. Yes. Mpira mzuri sana.
Mara nyingi sisi huwa tunawekwa kundi moja, ndio maana uliona mpira ulikuwa mgumu sana.
Asante sana mkabidhi bwana Zawadi hii hapa, zawadi hii hapa, karibu sana. Ukaishika hapo kwa ajili ya picha.
Na mimi ninachoshukuru Mungu, watoto wangu wana hali.
Asante sana, shukrani sana.
Nashukuru Mungu kwa sababu kwa muda uliokuwa umebaki, kama ni mtu mwingine angekata tamaa.
Pia kesho tutakuwa na michezo mingine, nadhani sana waamuzi itaendelea pia na Kesho pia mbungi inaendelea mwanzo mwisho.
Nashukuru Mungu kwa kupambana.
Shukrani pia kwa waamuzi wetu na hata nyie pia wadau wetu ambao mmeshiriki pamoja nasi, tunawashukuru sana.
Najua ninacha kuongea naporudi nyumbani. Najua watu wa Veyula wamekuja na mimi kwa hii pointi moja nashukuru.
Michuano yetu ndio kwanza imeanza na inaendelea.
Kuelekea katika mchezo ujao, una lipi la kuambia wachezaji wako?
Chris. Kesho pia kutakuwa na mechi kadhaa katika uwanja huu, kutakuwa na mechi moja na katika uwanja pia wa
La kuambia sasa hivi tunaenda kulifanyia kazi hili kwa sababu tumeona kuna mapungufu mengi ambayo naweza kwenda kuyafanyia kazi, na baadhi ya watu ambao wengi hawakuwepo kwa sasa hivi wamekuja.
Mlimwa C, ndio Mlimwa C shule ya msingi kutakuwa na mechi Mlimwa C.
Kwa hiyo kwa hizi siku zilizopo nitafanyia kazi.
Kesho kutakuwa na mbungi hatari Mabeo FC dhidi ya Gwasa Veterani.
Najua sehemu ya ushambuliaji kidogo, jinsi ya kumalizia
Hiyo itakuwa ni kule katika uwanja wa Mlimwa C shule ya msingi kule,
huku nyuma kuna shida sana, shida sana ipo mbele pa.
Kiufundi wapi unafikiri haukufanya vizuri?
sawa. Lakini pia Mtekelezo kesho hapa hapa kutakuwa na mchezo Chat Warriors dhidi ya Wagonga Nyundo.
Ambapo sikufanya vizuri lilikuwa ni eneo la midfield mwanzo, lakini baadaye nilipokuja kugundua madhaifu yao, niliingiza sabu, baadaye nikaja nikamtoa yule mtoto nikamuingiza mtu ambaye kanisaidia na kupiga pasi ya mwisho, na wote aliyefunga na aliyetoa pasi ni watu ambao nimeingiza dakika za mwisho.
Mchezo utapigwa kuanzia saa 10 kamili za jioni. Wagonga Nyundo dhidi ya Chat Warriors, mechi itapigwa hii.